The fire.
Niko base na wazing na napepeta kajing buda phone na ring natakikana kwa busy.
And the unstoppable Straight Up Crew.
Chini, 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 chini.
You already know the drill. Amazing conversations with the hottest artists in the 2, 5, 4, and beyond.
Kelele.
Gote, gote, weni gote, gote, gote.
Wagon, wagon adau, Tipsy G, Mr. Black Chocolate, Mr. Kufinish Kumalo maze.
Weni gote.
Hapa ni vibes on vibes, hit after hit na mix zingine moto moto zinakam, au sio?
Na right now bado tunatatua mziki mimi natema na ni ibi mimi nararua.
This is Team Straight Up in full effect.
DJ Tatua, Tatua, Tatua.
Lock it in and turn it up. DJ Tatua, most value DJ.
And I am the dazzling Ashley Kinagwa.
Every Saturday.
Pale Straight Up from 11 a.m. hadi 1 p.m. mazetokeeni.
We are turning it up straight up style.
Hapa KTN.
Hapa KTN.
Hauna mbota na bado timing unatolewa. Bora mpishi juu mpishi bora shaolewa. Busy but niko easy ganji ikitolewa.
Aska, welcome to Captains of Industry.
Thank you so much.
Where did that begin, your passion with water?
I was exposed early on in life.
I came to learn that in life, you'll always be thrown a curveball, but you need to be the one to adjust.
Today, society has really shifted. How are you observing this societal shift?
Finding somebody to work with you who can mentor you, who can help you grow.
Is it an inspiration? What comes out? There is that connection, CEO to the woman at the production level.
I have met challenges in life, whether they are personal or in my various leadership roles, but for me, they are learning lessons.
As a professional, you need to be self-aware, understand your environment and those that you interact with.
Program changes this month. Enjoy your viewing.
Naam, tupo hapa na awamu ni ya pili na kujuza ni kikao ambacho tutakuwa tu tunazungumzia masuala ya afya yanayokugusa mimi na wewe pale nyumbani. Basi ni hapa mtazamaji, ambapo tutakuwa tu tunaangazia wimbi letu la pili. Wageni wangu tayari washafika. Tunaangazia kuishi, kukabili na pia vile vile kujua kile unachohitajika kuelimishwa kuhusu ugonjwa wa saratani. Hivi sasa ni lipi ambalo unahitajika kuzingatia wewe uliye pale nyumbani? Ni kipi unachohitajika kujua kuhusiana na ugonjwa huu na ni hatua gani ambazo kama taifa tumechukua kupiga buti kwenda mbele? Maanake sivyo tulivyo hivi sasa ikilinganishwa na miaka ya hapo awali. Basi studioni, bila kupoteza wakati mtazamaji, nipo nao wageni wangu wa siku. Upande wangu wa kushoto nipo naye Joy Koome ambaye ni mwathiriwa wa saratani. Joy, hujambo?
Sijambo.
Unajihisi vipi kufika hapa hii leo?
Na furaha sana.
Ehe, basi na hiyo furaha tutakuwa tunaomba sauti. Natumai utatoa sauti zaidi ya hapo.
Sawa sawa.
Asante sana. Anafahamika kama Joy Koome, mtazamaji, namuita bingwa wa saratani. Tutakuwa tu tunapata kujua ni kwa nini namuita hapo, lakini safari yake atakuwa anatujuza imemfikisha wapi, ni kipi amejifunza na ni yepi unaohitajika kujua wewe uliye pale nyumbani. Basi kwa wakatikati, si mgeni. Siku zote nasema mgeni ni pale anapofungwa kamba siku ya kwanza. Ukishafanya mazoea. Emily Muko Munene ni mtaalam wa lishe. Emily, hujambo?
Si jambo.
Naona umevalia makoti.
Kabisa.
Uko tayari?
Kwa sababu tunasema tuangalie dalili za mawingu vile kulivyo, ya hali ya anga.
Ehe. Ehe. Asante sana. Shukran. Mtazamaji, Emily ni mtaalam wa lishe. Najua unajiuliza maswali mengi. Ugonjwa wa saratani na lishe bora yanaingiana wapi? Ni kati ya mambo muhimu unahitajika kujua, manake siku zote huwa tunaweka nyumba masala ya lishe, lakini ana umuhimu wake katika maisha yetu na sio tu kwa ugonjwa wowote ambao tunakumbana nao. Kwa hivyo atakuwa anatusaidia na hayo. Na mwisho kabisa tupo naye Catherine Nyongesa ambaye ni mtaalam wa saratani. Catherine, asante sana kwa kufika.
Shukran kwa kunipa hii nafasi kuzungumza masuala ya saratani.
Asante. Unajihisi vipi hii leo?
Thank you. Nashukuru Mungu sababu saratani haichagui mtu ati ni mtu fulani anaweza pata, na nafikiria tuko kwa hii safari sisi wote, watu wale mko kwa media, sisi tuko pale kwa kutibu madaktari na manesi na kila mtu, na pia wagonjwa na familia.
Ni kweli.
Tuko in one community na tuko hapa kusupport one another kuensure ya kwamba tunapigana na hii ugonjwa ya saratani.
Asante sana. Hii leo nataka liwe gumzo tu ambalo hata yule mtazamaji anayesikiza pale nyumbani hahisi tunamtia hofu. Unafahamu? Hahisi anatiwa hofu, lakini tunamuelimisha, anapata mwamko unaohitajika. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, Joy atakuwa anatujuza safari yake, lakini Emily kwa kunradhi, Catherine kwa kifupi tu nitasonga kwenu nyewe wawili, alafu kisha Joy atueleze tu taswira kamili. Kile ambacho tungependa kujua kama taifa, tumepiga hatua kukabiliana na ugonjwa hii, maanake wanasema takriban visa 70,000 huripotiwa kila mwaka. Tumepiga hatua za kukabiliana na ugonjwa huu.
Ndivyo, tukilinganisha miaka zilizopita na kwa sasa, naweza sema kama taifa tumepiga hatua kubwa sana. Na Kenya tuko among the leading countries hapa kwa barani Afrika kupigana na hii magonjwa ya saratani. Na kwa hivyo ningesema kama for example mwaka huu Wakenya wanakuja pamoja na mataifa zingine kwa conference kuongea masuala ya saratani. By the way, hiyo conference itaanza kesho, inaitwa African Radiation Oncology Group. Na hata mkubwa wetu wa afya CS Health ata attend. Na hiyo inaonyesha how important mambo ya saratani iko imepewa kipaumbele. Na pia kuna mahospitali kadha wa kadha ambazo zinapeana huduma ya ugonjwa wa saratani. Hapo nyuma ilikuwa tu labda ni Kenyatta peke yake, lakini saa hizi tuko na hospitali zaidi ya 10.
Vituo ni mbalimbali. Na Wakenya wanaojitokeza, maanake tunataka tu taswira na picha nzuri kabisa. Je, Wakenya wanajitokeza zaidi ikilinganishwa na miaka ya awali? Kitambo kulikuwa na unyanyapaa unapoitwa tu uko na saratani, basi kesho kutwa mambo ni tofauti.
Ya unyanyapaa imeanza kupunguka sababu Wakenya wanajitokeza na statistics zinaonyesha kwamba wagonjwa wanakuja wengi wanaanza kukuja mapema mapema, sababu pale awali juu ya kuogopa na hiyo unyanyapaa walikuwa wanakaa na hizo magonjwa mpaka zinawazidi.
Aha.
Lakini kwa sasa vile wameanza kujitokeza, wanakuja hospitali, wanapata matibabu, tuko na survivors wengi, na hiyo namba ya survivors naweza sema inaendelea kupanda, kuongezeka.
Kuongezeka. Aha.
Pia kuna vituo vya kuelimisha madaktari, manasi, watu wa afya, universities, KMTCs, kuname tu a few. Na pia tuseme SHA imeingia ndani pia kusaidia kupunguza ile gharama ya matibabu kwa wagonjwa.
Uenezaji. Ehe. Asante. Shukran sana Catherine. Utakuwa unatujuza suala zima la Bima ya SHA ambayo kidogo pia imekuwa na maswali mengi bayana, lakini wacha tusonge kwake Emily. Emily, tujuze, bado tunaangalia tu picha kamili na taswira ya hatua tulizopiga kama taifa. Kwa upande wako wewe kama mtaalamu wa lishe bora, kwa kifupi tu dakika moja, tujuze, unaona ni hatua gani ambazo zimepigwa ukilinganisha na miaka ya awali, utasema tunasonga mbele?
Kwa hakika kama vile daktari amesema, kumekuwa na kuelimishwa na tumekuwa pia na vituo zaidi za kutibu na kuhamasisha watu kuhusu ugonjwa wa saratani. Lakini vile vile naweza kusema kuhamasisha watu bado haujashika doria ile yenye tulikuwa tunategemea hapo mbeleni, kwa sababu tunapo train oncologist, na hiyo ni very big plus, kwa sababu unapata vituo nyingi za mahospitali ama centers both kwa county na national government wameanzisha hizo kufunza kwa nini medical schools, wanafunza oncologist, yani wataalam wa ugonjwa wa saratani. Lakini hata tukifunza wataalam, wananchi wenyewe bado hawajafikiwa vile sisi tukiwa pale mashinani vile tunatarajia, vile tunavyotarajia.
Vile mnavyotarajia.
Kwa nini? Kwa sababu lazima pia waelimishwe, kuelimishwa zaidi. Na kuelimishwa si pale wanaenda chuoni, pale kuelimishwa ni kuelimishwa kama ni kwa media, kuelimishwa kwa conferences na kuhusishwa kwa community, ile tulikuwa tunaita nyumba kumi ama kwa electoral wards. Hiyo hatujaona watu wenye wamejitolea kusupport caregivers na community health promoters ili waweze kuhamasisha watu, kwa sababu ukiona hata kama ni mambo yenye inasababisha saratani, kuongezeka kwa saratani, ni kweli tunaweza sema watu wengi wanakimbilia pale kutafuta matibabu, lakini nayo ukilinganisha statistics vile ongezeko la saratani imeenda juu zaidi. Kwa hivyo utapata kama ilikuwa miaka 6 hapo ni watu 10 walikuwa wanaathirika na saratani. Kwa hivyo kutoka kwa watu 10 pengine wawili watatu ndio wangeenda kutafuta matibabu.
Wengine hawaendi.
Lakini unapata sahihi kwa watu wenye wanaathirika imeongezeka kama 50, kama tuseme sasa ni watu 50 kulinganishwa na watu 10 hapo awali. Kwa hivyo kwa watu 50 tukiona watu 20 wameenda kutafuta matibabu, sisi tunaona ni kama ni watu wengi wanatafuta matibabu, lakini tunatakiwa kulinganisha data wenye wanaenda kutafuta matibabu kulinganisha na maambukizo mpya. Ni kuonyeshana tunasonga mbele ama bado tuko pale.
Tunarejea nyuma.
Tukiwa na oncologist, hiyo ni kitu mzuri sana ya wenye wanaweza kutibu watu. Lakini now what about oncologist wenye wanafanya awareness for prevention? Tazama kitu kama tuliokuja na sheria kama za Tobacco Control Act. Hakuna nini enforcement yenye iko. Ukitembea pale town CBD, tunasema tu Nairobi town kwa sababu ndio mahali tuko sasa, ama uende Kiambu town ama Eldoret town, utapata watu wanavuta sigara ovyo ovyo na kurusharusha ovyo ovyo.
Na hawajui madhara yake.
Madhara yake bila kufikiria.
Asante. Shikililia hapo Emily, jambo muhimu sana ambalo tunapaswa kuangazia, tutakuwa tu tunatupia jicho, lakini hivi sasa niruhusu tuzungumze naye Joy. Joy, tujuze na kuita bingwa wa saratani. Kuna yule ambaye anatazama anauliza, mbona Milly ananiita bingwa? Tujuze safari yako imekuwa ni gani, ulijipataje na hivi sasa upo wapi?
Naam. Kwangu nilianza mwaka wa 2024.
Ehe, utaongeza sauti kidogo.
Nilianza mwaka wa 20 na 2024.
Ehe.
Ilianza kama uvimbe kwenye kifua changu hapa, nikaona uvimbe unatokezea wakati naenda kuoga. Sasa ikabidi niende hospitali. Wakati nilienda pale, nilienda dispensary, wakaniambia kuwa huenda nina infection, kwa hivyo nikunywe hizo antibiotics huenda itaisha.
Hawakukuangalia.
Hapana.
Ehe.
Kwanza nikapewa antibiotics, nikaenda nikakaa mwezi moja hivi, ikakosa kuisha. Nikaanza sasa kukohoa. After hiyo 1 month ndio nilianza kukohoa. Nikajiambia maybe acha niangalie mahali kwingine ninaweza pata usaidizi zaidi. Kwenda level 4 ndio sasa wakaniambia nifanye scan ya chest. Haikuonyesha kitu, wakaniambia huenda bado ni infection ya homa, kwa sababu mahali naishi kuna baridi, huenda niko na pneumonia. So nikapewa dawa za pneumonia hospitali ya pili sasa.
Hii ni hospitali ya pili.
Nikakunywa dawa za pneumonia, haishi bado inaendelea.
Ile uvimbe ilikuwa kidogo, sasa inaendelea kutokezea. Sasa mimi nikajiambia, hey, this is not even making sense. Umekunywa dawa za infection haiishi, umekunywa za pneumonia bado haiishi. Nikapewa opinion na mtu akaniambia, instead ya kuenda hospitali kila wakati unapewa madawa, enda mahali kuna hospitali mzuri na daktari mzuri. So I was referred to a hospital in Thika. Nikaenda nikaambiwa sikupimi kitu chochote na kufanyia blood test. After that ndio sasa tujue what next. After the blood test ikaonyesha kuna something that is not normal. My white blood cells were, the rates were high. Sasa ndio akaniambia akanirefer sasa enda ufanyiwe CT scan, x-ray kwanza. Hiyo x-ray ikaonyesha kuna uvimbe katikati ya mapafu yangu, ndio sasa ilifaa ijulikane hiyo uvimbe ni nini. Kutoka hapo akaniambia this case, mimi katika hospitali yangu, it was a private hospital by then. Kwa hospitali yangu siwezi nikaanza kukupatia madawa kwa sababu bado haijulikani hiyo uvimbe imeletwa na nini. So he sent me to KU referral for a biopsy. Hapo ndipo sasa safari yangu ilianzia.
Hapo ndipo safari ilipoanza. Lakini kabla ya safari kuanza, ulitembea katika hospitali mbili tofauti bila usaidizi.
Tatu.
Tatu kwa ujumla. Labda mwisho kabisa kabla hatuja kuondokea, baada ya kufahamu safari ndo hii, ulijihisi vipi? Hatua ya kwanza uliochukua, kulikuwa na mshtuko? Ni vitu gani ambavyo ulikabiliana navyo kwa wakati huo?
The first moment nikiambiwa nina ugonjwa wa saratani, I was heartbroken kusema. By then I was in form 3, so I had dreams. Ukiangalia kwa miaka yangu, nina maisha marefu sana mbele yangu. I had dreams to maybe have my careers, whatever.
Kweli kweli.
So nikaona nimekatiziwa, my journeys zimekatika.
Imesimamishwa hapo.
Ndio.
Asante. Kwa umeshikilia hapo, bado nakuita bingwa wa safari hii. Asante sana kwa kutujuza. Catherine, wacha nije kwako. Kome ameelezea safari yake, na hii leo tunaangazia hatua ambazo tumepiga kama taifa, muhimu sana, maanake ni vyema kabisa tupate kujua tunaendelea wapi, tunafikia wapi. Ni hospitali tatu alifika akitafuta tu kupata usaidizi wa uvimbe huu ni nini, lakini hospitali hizi tatu zikampatia ikiwa tu ni matibabu tofauti, na wakati huo unajua uvimbe huu unaendelea na saratani hii inazidi kuenea. Labda tunakosea wapi kama taifa, hasa vituo vya afya? Maanake hii ni kesi moja kati ya nyingi ambazo zinawaathiri wagonjwa wengi humu nchini.
Kwanza kabisa ni kushukuru Kome kuwa brave, sharing your experience and your story. It takes courage. Na tunakuombea ya kwamba Mungu azidi kutembea na wewe, akupe nguvu, na kuna matumaini utapona. Na vile Kome amesema, saratani huwa ni the biggest mimicker, yani inafanana na magonjwa mingi tofauti. Umeona inafanana na infection, dalili zake ni kama infection, na kama kwake umri ni mdogo, sasa mtu hange suspect. So inahitajingi a very high index of suspicion, na tumeona ya kwamba wagonjwa wengi wanaweza kuwa yes, wanahisi kuna utofauti kwa mwili yao, na anaenda kwa daktari anasema labda itaweza kuwa ni infection. Unameza dawa, unarudi nyumbani tena unaenda ingine, na tumeona hizi ni some of the barriers zina affect ile niseme vipingamizi vya kupata ile diagnosis mapema, na sio makosa ya wagonjwa, labda bado tuko, inatuonyesha ya kwamba as medical fraternity tuko na kazi mingi ya kufanya kuelimisha wale madaktari wa mashinani na manasi na all healthcare workers ya kwamba mtu akikuja kwa hospitali na umetibu infection na hakuna mabadiliko, ni vizuri kuangalia maybe kuna kitu kingine. Na pia kuonyesha ya kwamba kama wewe ni mgonjwa, vile Kome alifanya, umeenda umetibiwa, haupati nafuu, seek second opinion, yani tafuta daktari wa pili, sababu ukistick tu maybe pahali pamoja na huyo daktari mind yake iko fixed ni infection, tunaweza Kosa ile window of opportunity ya kupata matibabu kwa haraka. So pingamizi ya pili ni knowledge and awareness. Tunapata watu wengi hawako aware ya kwamba saratani inaweza pata msichana, mzee, haibagui hata mtoto.
Haibagui.
Sasa huwezi tu sema we umri yako vile tunaona kome hii tunafikiria ni infection. Yenyewe infection ziko the highest, niseme ni magonjwa ambayo inatuadhiri sana kwa kiwango ya juu na iko common. So kila mara mgonjwa anaingia hospitali anaweza kuwa ni infection, lakini kwa kiwango kidogo inaweza kuwa ni saratani. Sasa ni vizuri ukuwe tuna ile akili kidogo ya kuonyesha maybe ususpect na useek help kama unaona yamekushinda. Vile alienda kwa huyo daktari akasema hii unatakana uende hospitali kubwa.
Tafuta njia mbadala.
So ni vizuri urefer patient.
Lakini vituo vya afya kama jinsi ulivyosema, basi vinahitaji kuangazia zaidi wanapofanya uchunguzi wa wagonjwa. Asante sana Catherine. Emily, naja kwako. Catherine ameibua tu mapengo ambayo yanatutatiza sisi kama Wakenya, wananchi, wahudumu wa afya kwa ujumla. Pengo hili limeona wagonjwa wengi, manake yupo mwingine alikuwa na matatizo ya mgongo kwa takriban mwaka mzima, yeye anaona labda ni mfupa umeachana, kumbe ni saratani inazidi kuenea. Labda pengo hili ambalo lipo hapa la hospitali nyingi bado hazijajua umuhimu wa kuchunguza zaidi, ni lipi tofauti linalopaswa kufanywa?
Hiyo tumesema hiyo awareness, suggestion yenye tunasema sisi tukiwa kwa community, awareness inatakiwa kuwa kutoka kwa primary level, kutoka kwa madispensary. Na awareness si lazima iwe ati ni mtu ako hapo physically. Unaona siku hizi tuko na media screens kama hizi na recording about awareness messages imefanywa rahisi na teknolojia. So kama tungechukua sisi tukiwa kwa hiyo the people who are the stakeholders, both the government, non-governmental, tunakuja pamoja tutengeneze tailor-made messages zenye zitakuwa zinacheza pale kwa casualty ward. Ukienda kwa hospitali yote kunakuwa na casualty. Mahali unapata mgonjwa mwenye anakuja kwa sababu ya homa, mwingine malaria, mwingine ugonjwa wa sukari, wote wamekusanyika pale. Sasa hapo kunatakiwa kuwa na kitu inaendelea, screen zinawekwa hapo na zinafunza respiratory infection, inaongea mambo ya hizo mahoma, homa kali, inaongea dalili za mapema kwa ugonjwa kama wa saratani, inapatia watu hope. Saratani inatiba na inatibika, na tuko na many warriors wenye wameishi miaka mingi, ili kupatia watu tumaini, na pia pale pale upate wale wako pale hospitalini kama ni the nurses, the medical whatever, intention zao ni mzuri, lakini unapata pia hao wakati mwingine kazi ikikuwa mingi wanapungukiwa na hiyo nafasi ya kuweza kukakua ili uelewe kweli huyu mgonjwa amekuja na hii dalili, ako symptomatic. Kama vile daktari amesema, hii symptoms anaonyesha ni inaweza kuwa ya ugonjwa gani, mbona amerudi baada ya kumaliza dawa na bado ile dawa tulimpatia haijamtibu, haifanyi kazi.
Au kipi zaidi kinaweza ifanyika?
Yes, hiyo sasa hiyo awareness tukifanya right from the primary level, hiyo inaweza kupata nafuu na utapata hiyo haitakuwa na kuwa gharama kubwa, kwa sababu ile tunasema unaenda one to one, ile tunasema community visiting homes ama visiting the hospitals, hiyo itakuwa ni gharama kwa sababu tunataka nauli ya kutumia, tunahitaji vyakula kwa barabara, unahitaji allowance ndio uweze kurudi nyumbani na kitu. Lakini tukiweza kuchukua hata kama ni once off, unafanya recording ya watu tofauti, inakaa ikicheza pale pale ikionyesha awareness hiyo inafanywa, utapata hata madaktari wenyewe, hata wale wenye wanahudumia wagonjwa watakuwa ni itawapatia alert. Hiyo tunasema alert ama clarion alertness, mahali utaona ai, na huyu mgonjwa si nilimuona hapa juzi, umekuja kwa nini? Hata kama si wewe ulimhudumia, ukimuuliza atakwambia nilitibiwa, lakini bado hiyo nini bado inaendelea, sijapata nafuu.
Sikupata. Aha.
Alafu sasa ndio utamuelezea, wacha nifanye consultation ndio umpatie further referral kama hamuna.
Aha. Tuone zaidi ambalo tutakalofanya.
Yes, kama yeah.
Asante. Emily, shikililia hapo. Muhimu sana jinsi ulivyosema. Hamasa si kusema tu saratani ni hivi, lakini kuna zaidi ya hamasa kama anavyoeleza Emily Muko Munene, ni mtaalam wa lishe. Catherine Nyongesa ni mtaalam wa saratani. Joy Koome ni mwathiriwa na bingwa wa saratani. Wanaelezea tu mtazamaji kuhusiana tu na hali halisi unachohitajika kujua ikiwa tu ni masala ya ugonjwa.
Wa saratani. Hivi sasa tunapata pumziko, tukirejea yatakuwa ni mengi zaidi, tupate kujua gharama ya matibabu, hofu inayoambatana na ugonjwa huu wa saratani. Ni kipi unachohitajika kujua? Usiende mbali. Asante sana mtazamaji kwako wewe kuzidi kutangamana nasi hii leo. Hapa tunaangazia tu swala zima la kukabili ugonjwa wa saratani. Je, ni kipi ambacho unahitajika kujua, elimu ambayo unahitaji pale nyumbani iwapo wewe ni mgonjwa, na kama wewe si mgonjwa, basi wewe kama Mkenya ni kipi ambacho unahitajika kujua? Hapa studioni nipo nao wageni wangu wa siku ambao wananisaidia tu kuangazia haya na mengine mengi. Upande wangu wa kushoto nipo naye Joy Koome ambaye ni mwathiriwa na bingwa wa saratani, Catherine Nyongesa mwisho kabisa ambaye ni mtaalam wa saratani, na Emily Muko Munene mtaalam wa lishe ambao watakuwa tu wanatujuza kwa undani yale ambayo tunahitajika kujua. Lakini katika awamu hii muhimu sana mtazamaji, tutakuwa tu tunajiongea naye Joy atujuze. Joy, ulikuwa umezungumza suala la hofu, maanake ulikuwa katika kidato cha tatu. Labda tupe picha, hofu hii ilikupata wapi, na ukikaa hivi hii leo ukijilinganisha na hiyo hofu, ni kipi tofauti ambacho unakiona?
There's a big difference kwa sababu hiyo wakati nikiambiwa nina saratani nilikuwa naona ni kama maisha imeisha, but the moment I started my treatment, I met other people who are very strong, wakaniambia they have been going for treatment and they are very strong. So I felt imekuja, I can't reverse it, so I go with it. I learned to live with it na maisha iendelee tu.
Na maisha yakaendelea. Labda ni miaka mingapi hivi sasa?
Miaka 2 sasa.
Miaka 2. Sasa kuna kile ambacho ningependa kujua, ni kipi ambacho kilikujaza hofu? Maanake ulipoambiwa ukajawa hofu, labda kuna kitu ulikuwa umesikia hapo awali.
Of course, wakati watu wanasikia you have cancer, they think you are dying. Hata nyumbani waliposikia nina saratani, they thought I'm dying. Walianza kufikiria maybe nimelazwa hospitali. So they thought mwisho wako umefika, so it's the next one year you will be not normal. So mimi nilifikiria hivyo pia, so sijai pata kuwa in the hiyo place kuna watu wa cancer.
Hali haitakuwa.
You remember kitambo ulikuwa unasikia mtu amekufa cancer, painful death. So I thought, so mimi pia it's in a few weeks maybe or months kidonda itokee, alafu nianze sasa hiyo pain, I'm in a wheelchair. So all those things, hizo thoughts, I've never seen anyone with cancer. So before nilikuwa na feel huyo ni mimi nimeenda, naona sasa kifo kwa macho yangu.
Ehe.
Yeah.
Asante sana. Labda ni kipi ambacho kilikuwa kina, umesema kuna wale wagonjwa ambao walikuwa wanakupatia tu motisha ya kusonga mbele. Kipi zaidi ambacho kilikupigia ile upato wa kesho kutwa mimi nitatembea, nitakuwa sawa na hali itakuwa sawa?
Mimi tangu utotoni nilitaka kuwa daktari. So my mom died actually of a disease that I never even got to know ni ugonjwa gani. So nilikuwa na ndoto ya nitakuwa daktari, nianze sasa, hakuna mtu wa familia ataathirika na ugonjwa ikuwe eti amekufa, ameaga, eti amekosa mtu wa kumshughulikia mwenye ako na knowledge ya hizo magonjwa. Kwa hivyo mimi nikajiambia nimepata hiyo ugonjwa, so I will be having even more experience after hao mama wameniambia si eti imemaanisha wewe kuisha. Nikaamua I accept, ni focus. I had a daughter by then, so nilikuwa nashindwa ni give up. I have a daughter mwenye nimelelewa bila mama, so what if ni give up, si hata mawazo yataniua, ugonjwa ikose kuniua. So I thought there is no need of focusing on what is gone. Nianze sasa hapo mahali nimeambiwa nina ugonjwa, what is needed ni kutreatiwa, si ndio? So nianze hapo, nianze matibabu mahali Mungu ataamua ndipo hapo. Na kwa vile siku hizi the technology imeadvance, watu wengi pia ukiwaangalia hivi you can't tell, they are very strong.
Kama anakumbana na jambo lolote.
Yeah.
Nikikuangalia mimi siwezi jua mpaka uliponiambia, ndipo sana kuita bingwa.
Kweli.
Catherine, naja kwako. Unyanyapaa ni kitu ambacho kinapaswa kupigwa buti humu nchini. Hofu, Maanake anasema alifika pale alipotibiwa na akapatikana, uchunguzi ukafanywa. La kwanza kabisa ni hofu, maanake jamii tayari ina picha fulani kuhusu ugonjwa wa saratani. Emily amezungumzia suala la utumizi wa mabango, utumizi wa jumbe. Labda kipi tofauti ambacho tunaweza fanya kama jamii ugonjwa huu uonekane kama ugonjwa mwingine wowote?
Mwanzo kabisa tuelewe ya kwamba saratani ni ugonjwa tu kama magonjwa zingine. Ni NCD. Na kwa jamii yetu kila mtu ako na kaugonjwa fulani. Sio saratani, unaweza kuwa na pressure, sukari. Kitu muhimu ni kufika hospitali ukatibiwe ili upate nafuu na uendelee na follow up ama ile check up ya daktari. Pia kwa community, tuseme ya kwamba mtu akipatikana na saratani sio ugonjwa tu ati ni daktari peke yake ata manage. Ni multidisciplinary care. Tunahusisha kanisa, community health workers, familia na counselors na madaktari wa lishe. Kila mtu tuko na nafasi ya kusaidia kupunguza hii stigma kwa community. Na mgonjwa akikuja hospitali huwa tuna encourage hata wewe leta mgonjwa wako hospitali, kama ni mtu wa familia mpeleke hospitali ili pia usikilize kwa daktari. Daktari ameongea nini? Uliza maswali, sababu saratani ni a non-communicable disease, hata kuambukiza, na pia iko na matumaini. Wagonjwa wengi wanaendelea kupata nafuu, ikuwe stage 1, stage 4. So ni vizuri ya kwamba tuungane pamoja. Na ile kitu sana inaturudisha nyuma ni wakati mwingi inapotea, wakati wagonjwa wanazunguka huku na huku, hawapati kuelewa vizuri matibabu ya haraka.
Matibabu ya haraka.
Yenyewe hospitali ziko, si unaona? Lakini ni vizuri pia tupunguze, tunaita ni gap. Kuna gap kubwa sana between ile symptom ya kwanza, yani kupata ile dalili na kufikia matibabu. Hapo ndio shida iko. Na tukiungana pamoja tutapunguza hii muda ikuwe mfupi, ili ukihisi hizo symptoms daktari wanagundua mapema, diagnosis inafanywa, unafikia matibabu. Na hapo tutapunguza hizi premature deaths. Watu wengi watapata matibabu ya dharura, wapone na wataishi maisha ya kawaida.
Na wataishi miaka mingi. Labda hofu ni gani, Catherine? Manake umetaja kitu muhimu sana. Napenda bingwa wetu hapa alienda hospitali mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, hakuwa na uoga wowote, lakini kuna yule ambaye akiona uvimbe, hapo ndipo safari inapotamatikia. Labda hofu hii miongoni mwa Wakenya inasababishwa na nini hasa?
Ni kwa sababu pale awali watu wengi hawakujua mambo ya saratani, na kila mgonjwa alikuwa anagunduliwa na saratani, matumaini ya kupona ilikuwa kidogo, na walikuwa wanaona unafika hospitali mambo imekwisha. Lakini kwa sasa tunaweza sema saratani sio tu ugonjwa ya Kenya peke yake. Ni ugonjwa inaathiri it's a global.
Ulimwengu mzima.
So na watu wasiogope. Ikuwe ni ugonjwa kama ingine, kitu kubwa ile kuogopa, ukiendelea kurudi nyumbani, ukikata tamaa, ndio mambo inaharibika. Lakini ukijitokeza, usiogope, utibiwe, utaona tumaini hata inaendelea kuwa kubwa ya kupona.
Inaenda kwenda poa. Asante sana Emily Mko Munene, kuna kitu ambacho pia kinaibuka hivi sasa, maanake tunaangazia tu kapu la hofu miongoni mwa wagonjwa, miongoni mwa Wakenya, miongoni mwa wale ambao tunawaita jamaa zetu wa karibu, maanake amesema jamii yangu ilikuwa ina hofu. Sasa kuna hofu ingine, hofu ya saratani ni ya matajiri, au saratani hupatikana na wale wanaokula vyakula fulani, au saratani inapatikana kama ulikuwa huli hivi huli. Tupasulie kasumba hii, maana ni kasumba ambayo inawatatiza Wakenya wengi huko nje.
Ni kweli, thank you Milly. Hiyo hofu iko kwa sababu tunasema kwa sekta zote, kwanza sekta hii ya afya kuna a lot of tunasema misinformation. Tunapewa habari zenye si habari, the correct information. So watu wanaingiwa na hofu wakati unadhania wewe, wakati umepatwa na Ugonjwa wa saratani, kwanza gharama, unaangalia gharama ya matibabu, unaangalia gharama ya maisha, unaangalia kupoteza kazi, kwa sababu wagonjwa wanajua muda mwingi unatumika ukienda hospitalini, na wakati hata ukianza hiyo matibabu unapambana na side effects ya hiyo matibabu. Tena hofu, unapata kila mgonjwa ama mwathiriwa na saratani anatarajia kuwa na mtu tunaita caregiver. Caregiver, unapata wagonjwa waathiriwa wengi hawezi kujipeleka pale hospitalini kupata matibabu, lazima wakuwe na mtu wa kuwapeleka, kuwashikilia na kuwashughulikia mpaka wapate matibabu na warejee nyumbani, ama wenye wamelazwa walazwa hospitalini. Kwa hivyo huyo mtu kama alikuwa anafanya kazi mahali fulani, hapo hapo anaona atapoteza kazi yake, ama kama atapoteza kazi kwa miezi kadhaa atakuwa aendi wapi? Kazini. Kwa hivyo hapo mapato yake imeisha. Haya, mwenye atampatia caregiving pia inaweza kuwa ni mzazi, inaweza kuwa ni dada ama kaka, inaweza kuwa ni rafiki ama pia ni spouse ya mtu mwenyewe. Ile muda anatumia kupeleka pale kupata matibabu, unapata tena hapo hapo hata mapato yake haiko. Na safari ya saratani kila step ni gharama. Tukiongea mambo ya lishe bora ni gharama. Kwa nini tunasema lishe bora ni gharama? Kwa sababu kama mgonjwa ako kwa matibabu, ile nutrition yenye anahitaji, mwili yake inahitaji ni kiwango ya juu zaidi kuliko mtu mwenye hako kwa matibabu.
Kwa kawaida.
Ni kwa nini? Kwa sababu wakati uko kwa matibabu, cells za mwili kuna zile zinaathiriwa na dawa na kuna zile zimeathiriwa na saratani tayari. So unapata the body cells, your immunity bado inakuwa compromised. Kwa hivyo wewe lazima upigane nayo. Utapata wakati mwingine kuna vitu mwili haitaki kula, pengine mwili nakataa hii nakataa hii, unataka special diet. Wakati unasikia uko na tamaa hiyo special diet, kama wewe hamuna uwezo wa kwenda kutafuta hiyo, utapata hauwezi. Unapata sasa hapo unaanza kufanya nini? Ku lose hope. Kwa sababu kama tukisema mgonjwa apate nutrition supplement, wengi wataweza kwenda kupata kama ni tablets zile ziko kwa tembe. Wengi utaona wanakimbilia pale, tutakimbilia matunda. Hiyo matunda pengine mgonjwa wakati ako kwa matibabu hana uwezo wa kuitafuna ama digestion inakuwa affected. Kwa hivyo unataka tena iende ifanywe blending, kama ni matunda aina tofauti, mboga aina tofauti, vitu kama cucumber zenye tunasema ni za watu matajiri. Ukichukua vitu kama pilipili hoho tunapata tunasema ni za matajiri. Ukisema tunahitaji hizo zote tunasema ni za matajiri, kwa sababu chakula ile tunasema diet ya mwananchi wa kawaida ni upate pale spinach, upate sukuma, upate cabbage.
Maanake ni ghali mno.
Lakini unapata kwa mgonjwa wa saratani hizo hazitoshi, anahitaji lishe bora zaidi. Kwa hivyo hiyo hofu inawasumbua, wanauliza tutaweza kutoboa ama tutaweza kutoboa. Na ndio maana tunasema kama tungefanya kama vile wagonjwa wa TB walikuwa wanafanyiwa hapo awali, walikuwa wanapewa nutrition supplement wakati uko kwa matibabu. Ninajua serikali yenyewe inasumbuka hata wakiwa na hiyo upendo, lakini kama tungekuja pamoja mahali tunakuwa na the food baskets of Kenya, mahali wanatoa kama ni vitu kama ndengu, maharagwe zaidi, ingine tunapeana subsidized ili watu wenye wako kwa matibabu waweze kupata the extra nutrients zenye wanahitaji na ipungue hiyo hofu juu hata nikienda pale nitakuwa na hii, nitaweza kulisha mgonjwa. Tena wakati watu wako kwa matibabu ni vizuri vile SHA imefanya saizi serikali, kwa sababu inagharamia almost to 800,000, na ndio tunaambia wagonjwa, tunaambia si wagonjwa, kila mtu usiogope kusema ati sitaingia kwa hii mtindo wa SHA. Wenye wanasema SHA haifanyi, wache hiyo iwe yao. Ni rahisi kupigania na kujipigania wakati uko registered uko kwa SHA. Kusaidika ndio rahisi, ni rahisi. Utapata pia hiyo inaweza kugharamia na kupunguza hofu yenye iko kwa society. So tunasema kansa inatibika na mtu mwenyewe lazima achukue hiyo hatua ya kuamua I want to get well. Ukijua hii ugonjwa inatibika, then wewe mwenyewe ukuwe warrior kama nani, Joy.
Joy.
Ukuwe warrior kama Joy, uende hapo useme mali kiwango nilikuwa nimejitegea kwa maisha, lazima nitafika huko. Kama ni miaka 140, saratani haitanizuia kufikisha hiyo miaka yangu 140. Nitaishi, nitajiangalia na nitahakikisha nimepata nafuu.
Yaani haitakuzuia.
Haitakuzuia.
Asante. Joy, kuna picha ambayo tunataka kuona, maanake wamezungumzia changamoto za gharama ya matibabu. Kutoka upate ubainishiwe kwa uchunguzi ulibainisha haya, Matibabu gharama yake imekuandama vipi hadi kufikia sasa?
Imekuwa ngumu sana. Kwa sababu kama ni SHA haisimamii kila kitu kama wanavyosema. Unapata SHA inasimamia chemotherapy, but wakati kama hakuna dawa inabidi utafute dawa kwingine huko nje kwenye hizo chemist za nje. Ama utoke kama ni KU referral ukuje Nairobi Hospital utafute dawa huko KNH. So unapata dawa hazipo, na sio eti ni kila, ni maybe once ndio hakuna. Almost every time utapata patient lazima kuna dawa ambayo haiko. Kwa hiyo package yako maybe unapata dawa 4, unapata labda dawa 2 hakuna. Kwa hivyo inabidi utoke nje utumane dawa ama uendewe mwenyewe, inakuwa ni gharama zaidi.
Ishafikia mahali kuwa ukosefu wa dawa hizi ukajipata umepata matibabu lakini dawa fulani haikuwa na ikabidi matibabu yaendelee bila dawa hiyo?
Haiwezi ikaendelea, either isimamishwe, utafute dawa kwanza. Huwezi fanyiwa matibabu bila dawa zote. Hivyo kama regimen yako ni ya dawa 4, kama mimi kwa mfano mimi napewa ABVD ambayo ni dawa 4, unapata 2 zipo lakini hizo 2 zingine hazipo. Kwa hivyo inabidi natoka KU hiyo siku naenda natafuta maybe Nairobi Hospital, nikikosa naenda maybe any other hospital ama chemist, kuna pharmacy wanafanya kudeliver, unatafuta huko. Kama huna hizo SHA haiwezi process, lazima ukuwe na dawa zote wahakikishe zipo, ndio wakianza kuprocess hiyo SHA yako ijulikane kuwa unakuja siku fulani kwa matibabu. Kwa hivyo unakuja siku moja kabla ya siku ya matibabu, wahakikishe dawa zote zipo. Kama hazipo huwezi ukatibiwa.
Hawezi endelea. Kwa hivyo inaathiri kwa namna moja au nyingine. Ulikuwa mwanafunzi ulipoanza matibabu, labda gharama ya matibabu na kuwa mwanafunzi, tuweke hiyo picha ilikuwa vipi? Maanake kuna vitu viwili hapa unapambana navyo, kusoma na matibabu, kukabiliana na ugonjwa wa saratani.
Imekuwa tu ngumu, huwezi sema ni rahisi kwa sababu ukishaanza sasa the treatment itself, after every 2 weeks you are in the hospital. Uende hiyo in 2 weeks time, 4 days are wasted just like that. Ukishaenda hiyo siku, the fourth day uende upewe hiyo dawa, the next 1 week haujisikii, huwezi hata ukasoma. You are very weak, you are tired, hakuna kitu ambacho unaweza kufanya. Kwa hivyo nimeng'ang'ana tu. The moment I'm okay, naingia kwa vitabu zangu, walimu walikuwa wananielewa, I had support emotionally, watu tu wanakusupport, wanakuambia iko sawa. Pia mimi sababu I want to achieve something, najing'ang'ania tu ile wakati niko sawa nasoma. Yeah.
Asante sana, muhimu sana. Catherine, kuna gharama ya matibabu. Ndio serikali imepiga hatua, kuna bima ya SHA, kuna kiwango cha pesa ambacho kiliongezwa hadi 800,000, lakini kwa sauti ya Joy ni mmoja kati ya wagonjwa wengi ambao bado wanataabika na gharama ya matibabu. Bima ya SHA bado haijathibiti, ikiwa tu ni uhasama ambao umezidi kuonekana miongoni mwa wagonjwa. Sijui utasema lipi kuhusu hilo?
Shukran. Gharama ya matibabu pia iko na vitengo tofauti tofauti. Kwa mfano transport ya kwenda hospitali, ile nauli. Hiyo ni gharama ambayo watu huwa hawaangalii, na labda umeenda umekosa dawa, itabidi ukuje siku ingine. Sasa hiyo nauli, safari mingi kwenda na kurudi, hiyo ni gharama.
Kwenda na kurudi, Na bado matibabu hayajaanza.
Hajaanza. Alafu pia kuna gharama ya lost income, yani hauendi kazi, na hizo ni siku umepoteza, na hiyo ni gharama kwako sababu haujafanya kazi kupata hizo pesa, umeshinda kwenda hospitali. Gharama ingine ni ile lost opportunity ya education. Unaona kama Joy ako shule, na hiyo ni gharama hatuja quantify kwamba kuna wagonjwa wanapitia hapo. Pia lost quality time, yani kama ni mzazi ungependa kuwa na familia yako, lakini unaona una muda mwingi sana unashinda hospitali. Pia kuna ile gharama ya penye unatoka, distance. Tumeona kwamba watu wenye wanatoka mbali sana na hospitali wanakata nauli mapema sana ya kuendelea na matibabu. Na hiyo ni gharama kwetu kwa sababu kuna ile lost opportunity ya kupona.
Hii saratani unaweza pona ndio, lakini umekuja umeambiwa, we mama, hauna damu ya kutosha. Hebu rudi utafute watu wakutolee damu uongezewe ndio muda Si ndio?
Muda umepotezwa, pesa zinahitajika.
Hata hivyo tunashukuru serikali yetu kwa sababu bima ya SHA inapunguza gharama sasa ile ya matibabu yenyewe. Inalipia operesheni, inalipia chemotherapy, inalipia radiotherapy. Lakini kwa sababu kuna tugharama twingine twingi labda kama twenye hatujaweka kwa SHA, inalipia pia mambo ya kupima damu, at least inapunguza hiyo gharama ya kupima damu. Lakini vile tumeona ya kwamba kuna gharama zingine hidden cost.
Lakini Koome amesema kitu muhimu, sijui kama ulikipata. Alisema mara nyingine pale anapoenda kupata matibabu anaambiwa kidogo kuna dawa fulani unazohitajika kupata na hazipo katika kipato kile cha bima ya SHA. Labda sijui hilo utakuwa unasema lipi?
Labda mi vile nilimwelea, alisema ukienda hospitali hiyo hutapata dawa zote. Sasa inabidi maybe utoke nje na huko nje utanunua na cash. Na sasa hapo itakuwa shida, maybe umeenda kwa private chemist. Ingawa pia kuna madawa zingine ambazo ni bei ghali, na umeona SHA imeweka kiwango fulani, there's a limit. So kama dawa yako iko more expensive kushinda limit, umeexhaust limit, hapo ndio kuna kuwa na changamoto. Lakini ile uzuri ni kwamba chemotherapy mingi inaweza kuwa covered na kwa hiyo SHA package.
Lakini serikali haiwezi mkumbuka tu mgonjwa wa saratani, manake ipo tu kwenye ujumbe tu wa umma kuhusiana na dawa, matibabu na kile kinachohitajika. Hivyo basi serikali ina ufahamu zaidi kuliko hata yule mgonjwa. Labda ni kipi tofauti inaweza kufanya ili mgonjwa huyu asitaabike, asihangaike? Kipato kinachohitajika, mjazo wake uko tu pale katika bima hii ya SHA.
Kuna vile kwa sasa strengthening ya KEMSA. KEMSA ndio wanaletea mahospitali mingi za umma madawa, na serikali imejaribu kustrengthen KEMSA, na kwa sasa kama mahospitali mingi za serikali kuna kiwango cha pesa ya SHA ambayo itapewa KEMSA ili KEMSA ijimudu kuleta madawa mingi na ili wagonjwa wasikose dawa wakifika pale hospitalini. Na pia serikali imejaribu, hapo nyuma ilikuwa limit ilikuwa kidogo, around 550,000, lakini kwa sasa wameongeza juu ya malalamishi ya wagonjwa imefika hiyo 800,000. Na ni mwanzo tu, najua kila bima iko na changamoto na naelewa wale watu wa SHA wanaendelea kucollect data kuona ni wagonjwa wangapi labda wameexhaust. Sasa ile wakiroll out maybe another time wajaribu kuona hawa wagonjwa na hiyo bima itaimproviwa aje.
Wawakumbuke, watawasaidia vipi? Asante Emily, sijui una jambo labda, kipi zaidi serikali inachopaswa kufanya? Maanake bima hii sana imeonekana kumkwaza mwananchi zaidi kuliko kumsaidia.
Wakati mambo ya bima ilianzishwa na tukaanza mambo ya universal healthcare, I think ilikuwa 2013 ama 20, around 2017. Kuna wakati mlikuwa mmetuoji hapa wengine na station zingine, na tukasema universal healthcare is not sustainable bila awareness. Nanielewa? Tuseme hata kwa sasa serikali iseme 95% ya treatment ya ugonjwa wa saratani na even other chronic illnesses serikali itagharamia, na tuwe na waathiriwa wazidi zaidi. Tutapoteza kwa njia nyingi tukiwa nchi, kwa sababu manpower, ukijua unagharamiwa matibabu, so you will not be careful, utakuwa yani unatilia ule umaanani wa prevention, unanielewa? Utapata tena wakati ukipatwa na ugonjwa hivi kwa ghafla, unakimbia pale hospitalini. Kwa hivyo utapata mahali hata kwa ofisini watu wamepungua. Ndio maana mimi kitu na emphasize sana ni mambo ya awareness.
On prevention.
Kutoa hamasa.
Then, please, just a moment.
Ni ruhusu tu kidogo, maanake mwelekezi ananijuza tunahitaji kukimbia madukani, lakini tukirejea Emily utaniwia radhi, tutakuwa tu tunachukulia mahali ulipowachia, lakini kwa sasa mtazamaji, tunaangazia yaliyopo madukani, ila tukirejea mjadala wetu kwenye kikao chetu cha siku utakuwa unaendelea.
Tume sawa.
Kaa tusiende mbali. Mtazamaji, natumai unapata kuelimika kuhusiana na kikao chetu hii leo ambapo tunazungumzia tu kuhusiana na ugonjwa wa saratani, mwamko wake katika taifa letu, hatua tulizozipiga na kile unachohitajika kujua kwa undani na kwa ujumla kuhusiana na ugonjwa huu. Basi hivi sasa studioni nipo nao wageni wangu wa siku, tumeongozana nao na wamenijuza kwa upana kuhusiana na ugonjwa huu. Upande wangu wa kushoto tupo naye Joy Koome ambaye ni mwathiriwa na bingwa wa saratani. Katikati anafahamika kama Emily Mukomunene, mtaalam wa lishe bora, na mwisho kabisa Catherine Nyongesa ambaye ni mtaalam wa saratani. Emily, tunakuja kwako manake awali tulikuwa tumekukatiza ukijieleza.
Asante sana.
Ehe.
Yeah, sasa nilikuwa naeleza hivi kwamba tukikuwa tuna embrace universal healthcare yenye naamini hata SHA inakuja kuembrace the spirit ya universal healthcare. Ni lazima tukue very alert, tusiseme tu tukigharamia gharama ya matibabu, lazima tupunguze watu wanaoathirika na hii magonjwa, kwa sababu tunasema 75% of the cancers are preventable.
Kweli.
Unanielewa? Kuna zile kweli lazima zikuje, haziwezi kuzuilika, lakini zenye tunaweza kuzuia, tukizuia tutapata hata ile vote head imewekwa ya matibabu ya SHA itaenda tena kugharamia wenye wameathirika na ugonjwa. Lakini tukipata tuna roll out watu wengi zaidi wanaathirika na hiyo ugonjwa, utapata hata ile budget imewekwa ya treatment ya SHA tutai override na tupate hata kabla ya kufika kwa budget hiyo ingine tayari hatuna pesa hata kidogo pale yenye inaweza kusaidia wagonjwa wa saratani na wagonjwa wengine. Kwa hivyo mimi na emphasize na mambo ya awareness, na hii awareness ndio tuweze kufikia kiwango yenye tunataka. Tulianzisha mjadala 2017 tukisema Government of Kenya itangaze kwanza kwamba saratani ni janga la taifa, to declare cancer as a national disaster. Na nakumbuka wakati huo kuna wenye walijitokeleza wakasema kansa si janga la taifa, na kwa hakika hawakuwa wamekosea, kwa sababu hawana data ya kutosha. Watu wengi wakati unakuwa uko symptomatic ama umeenda pale kwa primary healthcare, mahali Joy alienda wakati wa kwanza akapata ako na uvimbe na pale wamempatia antibiotic na hiyo uvimbe unaendelea na hauponi. Kama Joy hangekuwa na uwezo wa kwenda KU na mtu amwambie uvimbe inaweza kuwa ni saratani, yeye angesema kama ni saratani, wacha tu nikae kwa nyumba niendelee na maisha yangu. So unapata highest percentage ya watu wenye wako symptomatic, wenye wako na hizo dalili hawafiki hospitalini.
Na wanaweza saidika.
Wanaweza kusaidika wakifika hospitalini, lakini hawafiki hospitalini kwa sababu wanaogopa gharama ya matibabu. So kama tungeweza kurudi pale nyuma, tuende kwa machifu na tuende kwa nyumba kumi, tuende tuchukue hiyo, tufanye cancer census, tutapata data yenye statistics zenye ziko kwa mahospitalini, yenye iko kwa Ministry of Health ni ndogo sana ukilinganishwa na watu kweli wenye wameathiriwa na kansa kwa muda fulani. So tunahitaji serikali ideclare cancer a national disaster. Advantage ya kudeclare cancer as a national disaster ni kusema tutakuja pamoja kama vile uliona wakati wa COVID ama wakati wa HIV initially, tukakuwa na screening centers zenye ziko accessible. Unapata right for kwa vile every ward kuna wataalamu wenye wamefundishwa hata kama ni basic information ya dalili, wanaweza hapo kuhudumia watu, kuwaambia na kujua kama wanapatia further referral bila kugharamia transport, nauli ya transport kama vile daktari amesema, bila kujiuliza nikienda pale mbali nitakula nini saa 7. So tukileta cancer screening within the community, once it's declared a national disaster, then we'll have accessible screening centers for even the community from the primary level. Hiyo tutapunguza watu wenye wanaathiriwa na hiyo ugonjwa.
Au wanaofika kuchelewa.
Na wenye wanaofika kuchelewa na wenye pia wanafikiria hiyo ugonjwa haina tiba tena, itazuia hiyo ugonjwa kudevelop to higher stages, mahali inaweza kugharamiwa bado gharama ikiwa kwa nauli ikiwa ya chini, kwa sababu ukipatwa kama gharama ya treatment ya stage 1 na stage 2 si kama gharama ya stage 3 na stage 4, kwa sababu hizo zinakuwa advanced, kwa hivyo gharama inakuwa nini?
Ni kweli.
Inakuwa juu. So mimi ombi langu ikuwa if we declare cancer a national disaster, na ndio awareness ikue na to train more community workers on oncology, basic oncology, ili waweze kuwa wanaweza kuambia mtu akipata mama pale kwa soko anauza na kuna uvimbe ama kifua yenye iponi, mwingine anamwambia nenda tu uende ukaangaliwe.
Anamwambia nenda tu.
Mwingine aliangaliwa, alikuwa anakohoa kila wakati. Is a true story, a friend of mine. Wakaenda pale wakaangaliwa. Wakati mwingine bwana yake akapata tu kwa jumla akapata uvimbe kwa matiti. Akamwambia kuna kitu hapa. Wakaenda hospitalini pale Kenyatta, akapimwa akaambiwa hii ni saratani, na akapewa siku ya kwenda kufanya nini, kupasuliwa. Kabla hiyo siku nikapatana na mzee bwana yake, nikamuuliza, tukiongea hivi, akaniambia naona unafundisha watu mambo ya saratani na ingine. Nikamwambia ni kweli. Akaniambia vile bibi yake alipatikana. Akaniambia lakini sioni kama ataenda kupasuliwa kwa sababu ameanza kukohoa tena. Nikamuuliza hii kukohoa imekuja saa hii ama imekuwa? Akasema hapana, amekuwa akisumbuliwa kama miaka 3 hivi, kukohoa, dawa na nini. Lakini sasa tulipopata hii anaenda kupasuliwa. Nikamuelezea kabla ya kwenda hapo, rudi tena pale kwa nini hiyo clinic ya kansa, enda mama angaliwe hiyo kikohozi inatoka wapi. Alipoenda kupimwa, kumbe saratani ilikuwa imeanza kwa lungs. Hii yenye ilikuwa imekuja hapa ilikuwa mastatized.
Yenye ilikuwa imesambaa.
Ile yenye ilikuwa imesambaa. Unanielewa sasa? Angeenda atolewe hii na atibiwe, baada ya muda kidogo tuseme saratani imerudi.
Irudi tena. Kumbe hawajapata kiini.
Hawajapata mali, the primary organ mali ilianzia. Kwa hivyo tukiwa na hiyo mafunzo, ndio ukienda pale hospitalini unapeana historia. Unasema hata kama ninajikuna, si ati kwa sababu nilikula mayai niko na allergy. Nimekuwa na hii kujikuna kuna, ndio uangalie ni skin problem ama ni inaweza kuwa ni cancer of the
Inarekodiwa kila mwaka na pia watu zaidi ya 76,165 wanaambiwa kuishi na saratani. Je, takwimu hizi ni tosha janga hii saratani kutajwa kama janga la kitaifa?
Shukran, hiyo ni swali kubwa mzuri sana na niseme aje, saratani kwa sasa it's a public health problem. Ni kitu inatusumbua kwa healthcare space. Na nafikiria hata kama serikali bado labda kuna threshold ambayo wanatumia kusema national disaster. Lakini kitu muhimu ni kwamba ipewe nafasi ya mbele kwa sababu inaathiri familia mingi sana. Na tumeona pia pengo kubwa sio tu pale kwa matibabu, iko mashinani. Vile Joy alikuwa anazunguka kwa mahospitali za mashinani, tunaweza strengthen aje?
Zipigwe jeki.
Na ndio kuna hiyo Facility Improvement Fund na UHC ambayo saizi serikali inakuambia unaenda kwa ile primary health care upate matibabu ya bure. Serikali inalipa, iko tayari kulipa ili tukue tunagundua hizi magonjwa mapema before tufikie ile kiwango ya kutibiwa. Na pia in terms of hii SHA inasaidia kupunguza ile gharama, yani out of pocket expenditure. Inasaidia, haiko comprehensive, sisemi iko comprehensive, lakini imesaidia pakubwa tukilinganisha na zile miaka za kitambo. Ulikuwa una imagine mgonjwa kila kitu ilikuwa ni mfukoni, kila kitu. Lakini kwa sasa kuna improvement kutoka NHIF. NHIF ulikuwa unalipa ungoje miezi miwili mitatu ndio uingie matibabu. Kwa sasa unafika leo unafanya means testing na unapata benefit immediately. Maybe umelipa 600 na unaona itakulipia maelfu ya pesa.
Kupata hiyo matibabu. So tunashukuru ya kwamba hii fund imeendelea kuimprove vile wana respond kwa mahitaji ya wagonjwa wa saratani, lakini pia ningesema kuna room for improvement.
Na je, kuna haja ya ugonjwa huu kutajwa kama janga la kitaifa? Labda hilo bado sijalipata kutoka kwako.
Ndio nasema labda kuna threshold ambayo itakana ifike ndio itajwe kama janga la taifa. Kwa mfano wakati wa COVID-19, hii ni ugonjwa ilikuwa inasambaa haraka sana, inaathiri watu wengi. Saratani ni kitu tunaweza to focus resources kwa prevention. Ndio tusikuwe na hii gharama kubwa ya matibabu. Yaani kuna opportunity ya kupigana na hii ugonjwa kama bado iko mashinani. Sababu mgonjwa kama kwa mfano umepatikana na stage 1, operation unaenda hospitali ni safari maybe 2 3, umemalizana na hiyo story. Lakini ikikuwa more advanced, sasa matibabu utamaliza mambo ya chemotherapy, umalize uende radiotherapy. Safari nayo mwendo ni mrefu na gharama yake pia ni kubwa.
Ni kubwa. Asante. Joy, tunakuja kwako, tumekutuliza kwanza, lakini asante. Kuna swala ambalo Wakenya wengi wanahitaji kujua, na hivi sasa tunaingia katika kitengo ambacho nakitaja ni kasumba zinazoenea, kasumba mbalimbali. Emily atakuwa anatujuza kasumba za chakula katika idara yake ya lishe bora, lakini kwako wewe nataka kasumba hii ya staging. Mtu akisikia stage 4 au ameenda, sijui wewe pale daktari alikuambia upo stage hii, ni kipi ambacho kilikuwa kinaingia katika kichwa chako? Maanake kuna stage 1, stage 2, stage 3 na stage 4. Tupatie picha kamili pale daktari alikujuza stage ambayo upo wewe, ulihisi vipi?
Nilishtuka kwanza, nikaenda chooni nikatafuta machozi yakakosekana. So sikuamini kwa mara ya kwanza, sikuamini kwa sababu nilishindwa imefikaje stage 4, whereas it's just ni kwa muda wa mwaka moja, mwaka ya pili ushaambiwa uko stage 4. Kwa hivyo sikuamini. Nilikuja kulia baadaye, ndio nilianza kuprocess. So I'm sick, mimi ni mgonjwa, nimefika stage 4, sina chaguo, kwa hivyo ninafaa nifanye nini? Lakini kwa vile daktari alikaa chini, lazima mnaingia counseling kwanza before upewe hiyo mpango wa vile utapewa matibabu. Kwa hivyo daktari mwenye niliingia kwake akaanza akaniambia, kwanza hiyo yako watu hupona wengi sana. So nilianza hapo kwa utapona. Nimeona wagonjwa wengi lymphoma sio eti ugonjwa inaua sana. Watu wengi wanapata na inaisha na wanaendelea na maisha. So nilianza, so I had some hope kutoka kwa daktari. Kuna ile sasa ameshanipea hiyo hope ya watu hupona, it's a treatable one, no matter the stage you are very okay. Ukianza saa hii matibabu utakuwa tu sawa. Na bado since mimi sikuwa na zile symptoms utasema eti ukiniangalia utasema mimi ni mgonjwa. Apart from kukohoa na hiyo uvimbe, I was very okay. So nikaona maybe, na nikajiambia maybe wamekosea kwa kunipima, wacha nianze matibabu, lakini maybe kuna ile ka doubt nilikuwa nayo. So within hiyo before nianze nilikuwa na doubt na nikajikubali tu, nikasema imetokea, Mungu ako na sababu, acha nikubali venye imekuwa tu nianze.
Uanze safari yake. Lakini daktari alikupatia imani na matumaini. Labda kwa wale ambao ulikuwa unakumbana unatangamana nao unapoelekea hospitalini, mawazo yao yalikuwa yepi kuhusiana na staging na pia wale ulikuwa unawaona?
Ilikuwa haikuwa siku, watu hawakuamini. Nikiingia tu katika hicho chumba cha mahali watu wanangojea, I was the youngest. So kila mtu ukimwambia wewe ndiye mgonjwa anashtuka kwanza, anashindwa how. Unajua unapatana na wamama wa zaidi ya miaka 40. Kwa hivyo hawatarajii ukuwe wewe ndiye mgonjwa, wana expect wewe umeleta mzazi wako.
Ni kweli.
So ukiwaambia, wanakuuliza mgonjwa ako wapi? Ah, ni mimi mgonjwa. Anakuambia hey, aje ulipata aje? Kunaye kwa familia, kuna mtu ambaye ako naye? Unaambia hakuna.
Kwa sababu wewe ni mtoto, alikuwa anakuona mtoto kwa wakati huo.
Kila mahali ukienda tu watu wanakuangalia, kwa sababu hata kwa hizo vyumba zenye kemo zinafanyiwa bado wewe ndiye mdogo. Everywhere unaenda kupimwa lab, you are still the youngest. So Lazima kila mtu anakuangalia, anashindwa ulifika aje hapo, kwa hiyo miaka ilianza aje.
Asante sana Emily, najua utaniwia radhi, lakini ningependa kuja kwako, lakini wacha Catherine atujibie hili kasumba ya staging kwa kifupi tu, ndiposa Emily atupakulie kasumba ya lishe bora.
It's okay. It's okay.
Kasumba ya staging ni kasumba ambayo imeonekana kumsumbua Mkenya wa kawaida. Labda tuanikie tu stage 1 mpaka stage 4 ina maana gani, alafu na mwisho kabisa kasumba iliyopo miongoni mwa Wakenya ni kuwa ugonjwa wa saratani ni wa wale ambao wana umri wa juu kabisa. Je, ni kweli?
Shukran. Kwa staging ya saratani tunaanza kama ugonjwa inaanza tu ndio imeanza. By the way, kuna hata stage 0, yani haija spread mahali popote, haijakuwa invasive. Alafu kuna stage ya kwanza ambayo sasa ile uvimbe ndio imeanza, lakini haijahamia hata kwa zile ngae. Alafu stage ya pili imeanza kunenepa kiasi. Stage ya tatu imeanza kupitia kwa lymphatics. Inaanza kusambaa, labda ingie kwa lymph nodes ama wanaita ngae. Alafu stage ya nne sasa imepenya, imeingia kwa damu. Na ikiingia kwa damu inaanza kusambaa kwa sehemu zingine ambazo sio pahali ilianzia. Sasa hiyo ni stage 4. Hii saratani pia iko tofauti tofauti. Kuna kwa mfano lymphoma, hata kama ni stage 4 iko na matumaini kubwa sana ya kupona.
Kwa hivyo staging haijalishi.
Haijalishi, inategemea na matibabu. Na pia wataalamu kwa sasa wanaenda kuangalia mpaka kwa jini, yani biology ya hii ugonjwa iko aje. Sababu hata kama mimi niko, kwa mfano mtu ako na saratani ya titi, mwingine ako na saratani ya lymphoma, mwingine ako na cervix ama umio, na wote wako stage 3, matokeo ni tofauti kabisa kwa kila mmoja wao.
Au umio kwa kila mmoja wao.
Sasa tunaelekea pale tunasema individualized treatment. Na ukipewa ile individualized treatment yako kulingana na saratani, bado kuna matumaini. Na kama hiyo ugonjwa huwezi pona kabisa, inaweza poeshwa ile makali yake ili uendelee na maisha ya kawaida kama bado unaugua hii ugonjwa. Yeah.
Asante sana Emily, sasa tunakuja kwako. Dakika ni chache mno, lakini naamini kwa dakika 3 utaweza kutuanikia kasumba za lishe kwa wagonjwa wa saratani. Kwanza kabisa, kasumba ya sukari inasababisha saratani na kasumba zingine zote, tafadhali tuelimishe Wakenya. Huku nje Wakenya hawana elimu kuhusiana na hilo,
Ya kwanza tunasema kuna ile tunasemanga, kuna msemo unasema too much of anything is poisonous.
ni mbaya.
Tukisema maji ni muhimu na tutumie maji, ni kama vile tunasema mvua, tunahitaji mvua ili mimea ikue. Lakini uliona juzi mvua ilinyesha ikaleta mafuriko na maafa mengi, kwa sababu hiyo maji, mvua ilikuwa nini? Too much. So hata kwa ugonjwa wa saratani ama magonjwa mengine, kutumia kitu kama sukari kwa kiwango kubwa, utapata mtu mwingine kama ni kikombe ya kawaida ameweka sukari vijiko 4, eh? Unapata familia ya watu watano, kuota sukari inawekwa yote kwa chai mara moja. Ukitoka hapo, ile kitu yenye wanapokea nayo ni mkate, na mkate iko na sukari yake. Ikifika saa 4 ni pale twende tununue ngumu na mandazi, tuteremshe na soda na chai.
Na ina sukari.
Ikifika pengine pale jioni ama masaa ya saa 7 tutakimbia pale tuchukue chipo na kuku mrembo ama whatever yote, na chips waru yake pia iko na sukari. Hata kuku unaweza kusema, tunasema excess protein inakuwa converted to starch or carbohydrates. Kwa hivyo pia inatupatia sukari kwa mwili. Kwa hivyo si kusema sukari ndio mbaya, ni matumizi yake na kiwango, kiwango chenye unatumia na vile unatumia na wakati unatumia pale hiyo chakula iko na sukari.
Na kiwango.
Tuseme for example kama ni saa hiyo kiamsha kichwa, wewe watu wengi hapa Kenya utapata mtu amke ni mkate na chai na yote iko na sukari mara moja. Pale hatuzingatii mambo ya fruits, hatuzingatii mambo ya vegetables. Wakati tulienda pale shuleni tulifundishwa mambo ya balanced diet na tukaonyeshwa vile sahani inatakiwa kugawa kila wakati. Ingawaji natoanga mwalimu wangu makosa, hakutueleza tukikuja kwa upande wa mboga, hiyo mboga hata ikiwa pale kwa sahani na iko overcooked, haina nutrition ya Ni kinga kunilinda kwa magonjwa, kwa sababu tayari tume destroy the vitamins that we need in the body.
Na haina manufaa.
So hakuna chakula chenye iko mbaya, ni kiwango unachotumia na vile unavyo vitumia. Lakini kwa ule mwenye ako kwa matibabu tayari, tunasema apate extra nutrients kutoka kwa chakula. Tuseme kama ni mboga yake, ikuwe ni ile mboga haijakuwa overcooked. Na tukisema hiyo mboga isikuwe overcooked, pia ni kulingana ni mboga ya aina gani. Utapata traditional vegetables kama nini inaitwa managu, kunde, hizo zinahitaji kupikwa just a little bit zaidi kidogo, kama vile ungeweza kupiga spinach ama sukuma ama cabbage. Hizo zinataka muda mdogo sana ndio tusifanye hiyo tunaita denaturing, yani kuharibu the vitamins zenye mwili inahitaji.
Inahitaji.
Tukikuja na mambo ya matunda yenye tunahitaji kila wakati, si twende tuingie huko tuseme tulisikia maembe inamaliza saratani ama itatusaidia nikiwa mgonjwa wa saratani.
Tukimaliza.
Saizi maembe iko out of season. Tuna emphasize, tunasema let's use the fruits on season. Kwa nini tunahitaji fruits on season? Wakati ikikuja kama kipindi vile tuko hali ya hewa saizi hapa Kenya, Mungu anajua matunda yenye inahitajika na watu wanaoishi kwa nchi ya Kenya. Ndio utapata saizi machungwa iko kwa wingi. Kwa hiyo tunasema tukule hiyo machungwa yenye iko on season kulingana na hiyo msimu.
Kulingana na msimu.
Kwa mtu mwenye ako kwa matibabu, si saratani peke yake. Advice yenye nawapatianga, kwanza ukiamka kama ni asubuhi, na ni kwa kila mtu, kunywa kikombe chako cha maji, na hiyo kikombe unaweza kutia turmeric ndani. Then after that take fruit, vegetable salad.
Tukimaliza.
Vegetable salad na uongeza hata kama ni ka fruit kamoja. Vegetable salad, weka lettuce, weka cucumber, weka hoho. Sasa hiyo ukipata namna hiyo utahakikisha the nutrients absorption iko very high. Then sasa endelea na hiyo vyakula vingine.
Asante sana. Shukran sana Emily Muko Munene, ni mtaalam wa lishe bora. Limekuwa gumzo zuri sana lakini muda kidogo umetupatia kisogo. Tumekuwa naye Catherine Nyongesa, mtaalam wa saratani. Mwisho kabisa Joy Koome, nasema asante sana kwa jinsi umeweza kutuelimisha na kutujuza tu kuhusiana na safari yako. Ni bingwa na mwathiriwa wa saratani. Jopo langu la leo nasema mbarikiwe. Shukran sana kwa kuelimisha jamii na wale wanaotutazama. Kufikia hapo basi sina la ziada mtazamaji, ndipo ninapoweka kikomo. Mimi nimekuwa kwako, jina ni Milia Kisienya. Taarifa za saa 7 kamili zinabisha hodi. Kwa sasa nakutakia alasiri njema.